AMCOS zetu hizi ambazo zipo ndani ya mkoa wetu wa Mtwara kuona umuhimu wa kuchangamkia fursa ya uwepo wa benki hii ambayo inatoa mikopo mpaka mikopo ya usafiri, kwa sababu sehemu kubwa ya fedha zinazotumika kwenye AMCOS zinatumika kwa ajili ya gharama za usafirishaji wa mazao kutoka kwa wakulima kwenda kwenye chama kikuu. Kama mtaweza, kama wanavyofanya wenzetu, kukopa vyombo vya usafiri kwa ajili ya kusafirisha mazao.
Kwa wana Nanyumbu, kwa maana ya jumuiya yote na wilaya yote ya Nanyumbu, benki ya CRDB sasa iko hapa, na kama tunavyofahamu kwamba uchumi wetu mkubwa unatokana na kilimo, kwa maana ya mazao ya karanga, choroko, njugu, mbaazi, ufuta na korosho ambao ni zao kuu. Nitoe ahadi tu kwamba sisi kama benki ya CRDB tawi la Nanyumbu, kwa ufunguzi huu rasmi sasa liwe ni tangazo kuu kwamba tutatoa huduma njema kabisa, huduma yenye kukidhi viwango vya juu kabisa kama kauli mbiu yetu inavyosema kwa benki ya CRDB kwamba tunakusikiliza.
Kwenye mfumo wa benki ambao umeanzishwa umeweza kutusaidia hasa sisi watu wa vyama kuweza kupunguza hasara mbalimbali kama vile wizi, kwa sababu ukilinganisha na huko nyuma tulikuwa tunatumia mfumo wa cash, lakini sasa hivi ilipokuja mambo ya stakabadhi ya ghala kwa njia ya mfumo wa benki imeweza kutusaidia kuokoa hizo hasara.
Haya, meneja kono.
Lakini pia hiki kilichofanyika leo imeweza kutusaidia kupata mikopo. Tumejua kwamba benki ya CRDB ni benki ambayo inatoa mikopo na iko karibu na wakulima wake, kwa wakulima wakubwa na hata wadogo.
Kwa uzinduzi huu hapa wa tawi la CRDB benki itatusaidia kwa sisi wafanyabiashara wakati kusaidia kutunza fedha zetu, mikopo na kuhifadhi pesa kwa wakati. Mwanzo tulikuwa tunapata changamoto kipindi hiko, huduma za CRDB zilikuwa chini sana. Kulikuwa na gari la CRDB ambalo hilo tulikuwa tukienda kuweka hela pale tunakaa zaidi ya masaa 6 hadi 5.